Kwenye biashara yako kuna tabia nyingi sana ambazo ukiwa nazo zinasababisha biashara yako iinuke. Kwa hiyo unapokuwa na hizo tabia ni lazima tu biashara yako itainuka. Lakini mimi leo nataka nikupatie tabia nne zitakazosababisha biashara yako iinuke kwa haraka zaidi. Tabia ya kwanza ni tabia ya kupenda. Kwa hiyo unapokuwa na tabia ya kupenda unasababisha biashara yako izidi kuinuka, kwa sababu unakuwa unapenda kile ambacho unakifanya, unakuwa unapenda ile biashara yako ambayo unaifanya. Kwa hiyo pale ambapo wewe unaipenda biashara yako unapoifanya, basi ni lazima tu utaifanya kwa umaridadi wa hali ya juu. Siku zote mtu yoyote yule ambaye unaona amefanikiwa siku ya leo ni yule mtu ambaye alikuwa anapenda kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo lakini kama utashindwa kupenda, kama utashindwa kuwa na tabia ya kupenda, hautaweza kufanikiwa katika biashara yako. Tabia ya pili ni tabia ya kuheshimu. Kwa hiyo ni lazima uwe ni mtu ambaye unaheshimu biashara yako, unaheshimu bidhaa zako, unaheshimu watu ambao wanakuja katika biashara yako ambao ni wateja au wale watu ambao unakwenda kununua bidhaa kwao. Sasa kuna watu wengine wanapokwenda kununua bidhaa ni watu ambao wanakuwa hawana heshima, kwa hiyo hawa kuna kipindi ambacho wanakosa bidhaa. Lakini ukiwa ni mtu ambaye una heshima, unapokwenda kununua bidhaa, unawaheshimu wale wanaokuuzia bidhaa na pia unawaheshimu wale watu wanaokuuzia bidhaa, basi utasababisha biashara yako iende kwa kasi na biashara yako iwe na mvuto wa hali ya juu na ikue haraka haraka. Tabia ya tatu ni tabia ya umakini. Kwa hiyo kama utakosa tabia ya umakini utashindwa kufanikiwa kwenye biashara yako, lakini kama utakuwa na tabia ya umakini utasababisha ufanikiwe kwenye biashara yako. Unakuwa makini katika kufuatilia biashara yako ama bidhaa, unakuwa makini katika kufuatilia fedha ambazo umekopesha, unakuwa makini katika kufuatilia mahitaji ya biashara yako. Basi ule umakini ndio ambao utakuwezesha wewe uzidi kufanikiwa katika biashara yako. Na tabia ya nne na ya mwisho kwa siku ya leo ni tabia ya bidii. Ni lazima uwe na bidii katika biashara yako. Uwe na bidii wa kutafuta bidhaa, uwe na bidii ya kutafuta wateja, uwe na bidii ya kujifunza kujua watu wako wanahitaji kitu gani na watu wako wanahitaji jambo gani. Kwa siku ya leo naomba niishie hapo, niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki.